E bwana, mimi nakukaribisha tena hapa katika chaneli hii ya Abelvil TV, the Island of Hot News, kwa habari za afya na entertainment utazipata hapa. Na kitu ambacho nakukumbusha ni kugusa au kubonyeza neno jekundu liloandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza. Neno hilo lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, na kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio hapa Abelvil TV. E bwana, leo niko na hii hapa mwanadada Kajala, yeye ameshare ujumbe kupitia Instagram account yake akionyesha kukanusha picha za utupu za wanadada wawili hivi waliozidiana umri, zikisemekana kwamba ni za yeye na mwanae. Yani Kajala ana mtoto ambaye anaitwa Paula. So hizo picha zinazosambazwa zenye utupu wa watu wawili hivi, watu wanasema ni za Paula na Kajala, yani mtu na mwanae wamepiga picha wakiwa watupu. Na kupitia ujumbe huo ye Kajala ameeleza kuwa miili ya wawili hao sio ya kwao, yani sio wa yeye wala sio wa mwanao, hakuna yeyote aliyopo katika miili ile, ila vichwa vinafanana na vya kwao. Yani wataalamu, inasemekana ni wataalamu wamechukua picha za vichwa vyao na wameunganisha katika miili ya utupu wa watu wengine hivi. Na kwa kuthibitisha hilo, yani kujaza nyama nyama ili watu waamini kwamba sio yeye, yeye ametaja baadhi ya alama ambazo yeye anazo katika mwili wake, na katika miili ile hazijaonekana hizo alama. Na ili kufahamu zaidi, mi naomba nikusomee ujumbe ambao Kajala ameuposti katika Instagram account yake kama alivyoandika. Juu kabisa ameanza kwa herufi kubwa hivi, ameandika tamko langu, halafu akaendelea kwa kusema, kutokana na mambo mengi yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake ananitafsiri, na nimekuwa labeled katika sura fulani mbaya, kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu, na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo, sababu halitasaidia chochote kuonekana tofauti. Na ndio maana mambo mengi yametokea, nimekaa kimya kabisa, sijaongea chochote. Nimeacha kila ananiwazia anavyotaka aendelee, it's out of my control. Na nimerelax sababu naamini Mungu ndio anayejua ukweli, na majibu siku moja yatatoka kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Kajala mchafu, Kajala mshenzi, Kajala muhuni, Kajala sio mama bora, Paula hivi, Paula vile. Yote nimepokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu, lakini sasa msituzidishie. Ukimya wangu usiniponze sasa mpaka mkatunga vya kutunga. Kumekuwa na picha ikisambaa inaonyesha wanawake wawili wakiwa uchi wa mnyama kwenye mkao usiofaa, na wanawake hao wanaonekana wametofautiana umri, na hiyo picha ikieditiwa na kuwekwa kichwa changu ama kinachofanana na changu, na watu wakisambaza na kusema yule ni mimi na mwanangu. Jamani, hata kama nina ushenzi wa namna gani, sijafikia na wala sitafikia huko. Hiyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui walofanya hivyo wana malengo gani na mimi. Walichosahau ni kitu kimoja tu kwenye editi zao. Mimi nina tatuu kubwa kiunoni hapa nyuma kama ninavyoonekana hapo juu kwenye video. Huyo mtu hana tatuu kiunoni, na hiyo ni tatuu ya miaka nenda rudi, na pia mgongoni nina tatuu ya Wema na ya Paula pia. Kwenye hiyo picha hazipo. Na tena ikitokea mtu akasema labda zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye haonekani sura anaonekana na umri alionao Paula sasa hivi. Itakuwaje mimi niwe wa zamani alafu Paula wa sasa hivi? Kwa hili sitakaa kimya. Sijawahi na sitawahi kupiga picha ya namna hiyo na binti niliyembeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja. Mimi bado ni mama na uchungu wangu kwa Paula ni kama wa kwako wewe unaisoma posti hii kwa mwanao. Hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kufikia kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa. Na zaidi nina hofu ya Mungu. Nimeona niongee maana hili kubwa, na zaidi hata uongo ukinyamaziwa sana unageuka kuwa ukweli. Sasa Kajala hivi na vile, endeleeni na hizo, lakini Kajala huyu mwenye sifa hizo Mnazompa. Hawezi kuvuka mipaka ya namna hiyo, anajali maslahi ya mwanae, ndiyo maana alijitoa kwenye mahusiano yaliyoashiria kuvunja heshima ya yeye na mwanae. Leo nijitoe huko kwa sababu ya mwanangu, halafu ghafla nirudi na uchafu wa picha namna hii kweli? Naomba nisihusishwe na lolote kuhusu hiyo picha, sio ya kwangu na huyo sio mimi wala mwanangu. Asanteni, nipumzisheni. Kajala Masanja. Sasa huu ndo ujumbe aloweka Kajala katika Instagram akaunti yake, akiweka wazi vithibitisho kuwa hizo picha zinazosambaa sio za yeye wala za mwanaye ambaye anaitwa Paula. Na ukiangalia ni kweli sababu hizo zina mashiko, hasa hiyo alama ya tattoo ya kiunoni. Ina maana katika picha ile wala haijaonekana. Hiyo tattoo bwana imemuokoa. Vitu vingine vinaweka kama vina maana, lakini vinaweza kuja kuokoa mbeleni. Nimejifunza kitu kutoka kwa Kajala hapa katika kujiwekaweka alama. Anyways, lakini pia Diamond Platnumz pia yeye ameungana na Kajala kuthibitisha kuwa picha zile sio za Kajala, na ni mara ya kwanza hii kuona Diamond Platnumz anaungana na Kajala. Anyways, Diamond alichokifanya ni kushare ujumbe wa Kajala ambao nimekusomea na kusema ujumbe muhimu toka kwa Kajala. Ina maana hayo maneno aliyoongezea Diamond Platnumz yamewekwa chini kabisa ya ujumbe ule ambao Kajala ameuandika ambao nimekusomea chini kabisa. Ye Diamond ameongezea tu maneno, amesema ujumbe muhimu kutoka kwa Kajala. Hiyo tu imetosha kutuonesha sisi kwamba Diamond Platnumz na yeye pia ameungana na Kajala. Amekubali kwamba kwa sababu ambazo Kajala amezitoa ni ukweli, inaonyesha kwamba hizo picha wala sio za Kajala na Paula. Kwa hiyo hata wewe waambie wambea wenzako, mwambie jirani, mwambie kaka, mwambie shangazi kwamba jamani, hizo picha sio za Kajala. Sijui alimtengenezea alikuwa na mkakati gani, ila amemfanyia jambo baya sana. E bwana, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari zingine. Mimi naitwa Abelvil GZD. Till next time, bye bye.